Takatifu, sisi wanaparokia ya Nyamiongo tunaiombea jitihada na juhudi kwa ajili ya kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba. Tunawaombea wafadhili wetu, tunawaombea wale wote ambao wanachangia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ujenzi wa kanisa la Mungu linaendelea vizuri. Tunawaombea baraka na neema ya Mwenyezi Mungu. Simon Marosi anamshukuru Mungu leo anapotimiza siku yake ya kuzaliwa. Kama parokia tunawaombea vijana wetu wa Claret Way kutoka Kenya, Tanzania na Uganda. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu aliyewaleta salama kwenye kongamano lenu. Tunapomalizia leo na kuanza safari ya kurudi kesho, tunawakabidhi mikono mwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa huruma na rehema aliyewaleta salama, ili apate pia kuwarudisha salama kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tumsifuni Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tunapotangaziwa katika utangulizi wa misa, tunatoa shukrani za dhati kwa Mungu na kwa parokia hii kwa tuunganisha sisi wanaKlareti vijana wa Afrika Mashariki kuwa pamoja kama familia moja ya Kikristo ili tuweze kushuhudia yale Mungu ametutendea. Kama vijana, Mungu ametutendea mengi tangu utotoni hadi saa hii, na tuna kila sababu kumrudishia shukrani na pia kuweka ahadi mbele yake kwamba tutaendelea kumtumikia. Vijana leo hii tunaalikwa kuwa nabii katika jamii.
Na tunapoambiwa tuwe jamii, nabii katika jamii, tusisahau kwamba zina changamoto, kuwa nabii ni changamoto, na tutasikia kwenye masomo ya leo hii vile tumeona nabii wa kale walipopata changamoto mbalimbali, na Kristo mwenyewe naye akapata changamoto. Haitakuwa rahisi tukisimama imara kutetea ukweli na kutetea yale maadili ya Kikristo, lakini Mungu aliyetuita, aliyetuteua, ana kila sababu na atatusaidia katika pambano ya unabii. Tuombe Mungu atusaidie katika pambano haya tuweze kumfanikiwa kama vile alivyotuandalia. We thank God as a family of young Christians who are following the footsteps of St. Claret, working to make sure that Claret's vision and view and intentions are fulfilled at this time. We thank God for having brought our young men and women together in this Mass for this great occasion. And we pray that they may be the best prophets of this time and that they may be able to communicate all that God wants them to communicate to the world as prophets of this time. Tunapojiandaa kuingia katika ibada hii takatifu, tujiangalie, tujifanyie utafiti, tuone penye tumekosea, pale ambapo tumekosea mbele ya Mungu, hatukusimama imara kama nabii wa sasa. Tuombe msamaha, Mungu atusamehe. Ngamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Unyenyekevu wa mwanao umeinua ulimwengu ulikuwa umeanguka. Uwajalie waamini wako furaha takatifu, ili hao uliowaondoa katika utumwa wa dhambi wapate kufikia furaha ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Ezekieli. Bwana aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam, hata leo. Kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Neno la Bwana. Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi na mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Neno la Bwana.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu alitoka akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na nduguye Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akamwambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya miujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Neno la Bwana.
God is good. Karibu miaka 20 iliyopita nilikuwa hapa kama mwanafunzi. Tulikuja 12 hapa Makoko Center, tukaja hapa kujitambulisha Jumapili inayofuata. Tukaja hapa mbele tulikuwa 12. No. So sisi kutoka Uganda tulikuwa nyuma kiasi tukisubiri muda wetu kujitambulisha. So wale kutoka hapa Tanzania walitangulia, kutoka Kenya hapo. Unajua ukiwa kwa line unafanya mazoezi akilini, Kiswahili unajua hatujui. Na usiku ndio tulifanya mazoezi kujitambulisha. Tulifika Jumamosi ama Ijumaa hivi tulifika. So tunafanya mazoezi usiku sasa. Kujitambulisha unasemaje? Kwa majina naitwa John, natoka Uganda. Tumekuja hapa sijui nini na nini. Kaja hapa mbele. Unajua mstari ndefu, Wakenya wameongea sana, Watanzania wameongea, umesahau yako. Kujitambulisha utafanyaje sasa? Nakuja hapa sasa. Naitwa Uganda, natoka Obonyo. I was telling them how we struggled when we came here 20 years ago to introduce ourselves in Kiswahili. It was hard. Instead of saying your name is John, you say your name is Uganda. And then, so, tuling'ang'ana hapo hapo nakumbuka, maeneo haya. Tukamaliza hapo Makoko, tukaenda zetu. So miaka kadhaa na kadhaa tumemaliza masomo kwa padri. So tumerudi tena hapa kikazi. So niko hapa na vijana wangu wanaotoka Uganda, Kenya na Tanzania kwa kongamano yao. Na nawaomba sana mjaribu kunielewa kwa sababu Kiswahili bado hivi. So mtaunganisha maneno hapa na pale ili mpate kuelewa vizuri. Na Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kuelewana. So hapo basi tumekuja kama vijana tena leo hii. Baada ya kujiandaa na kujiandaa na kujiandaa, tumekuja hapa kama vijana tukiwa na lengo moja tu, kujiandaa kuwa nabii wazuri katika jamii. Wote tuwe manabii wazuri katika jamii. Tumesikia katika maandiko matakatifu somo la kwanza, la pili na Injili, Na sisi zote masomo yote yanasisitiza. Una changamoto zake, una umuhimu wake na una nia ya Mungu ndani mwake. Mara nyingi tuwafikiria kwamba kufanya, yani kuwa nabii ni kutabiri yaliyo kesho yatakayokuja. Hapana, haitoshi kutabiri ya kesho. Unabii ni kusimama katika ukweli na kusisitiza ukweli na kutetea ukweli na kusema ukweli. Ndio unabii. Si hizi zingine kwamba kesho utapata gari, kesho utapata nini, chukua nini, na kesho utapata gari kutoka kwa padri ama kwa huyo pasta, naye hana factory ya gari, atatoa wapi gari? Kesho utapata nyumba mwenyewe, hata si fundi wa nyumba, utapata wapi nyumba? Unabii ni kuangalia ya jana na ya leo, utaangalia kesho itakuwaje. Ndio unabii. Wale wameishi hivi jana, wanaendelea kuishi hivi, kesho watapata faida fulani ama hasara fulani. Ndio unabii. Mnavyoishi, vile mmeishi, nikiona mbele yake mnaelekea pazuri, mnaelekea pabaya. Ni unabii. Na ni wanaongea si maneno yao bali ya Mungu. Utasikia Mungu amesema kwenye neno la, somo la kwanza, nenda ukawaambie, si maneno yako. Mungu anakutuma, nenda ukawaambie hivi na hivi na hivi. Lakini siku hizi manabii wengi wanalala kwa nyumba yao, wanaamka na maneno yao, wanakuja mbele ya watu wanatabiri. Ni unabii wa kisasa. Lakini kwa kawaida manabii wanaongea maneno ya Mungu. Na Mungu anaangalia eneo, mazingira, maisha ya watu, ndiye anateua mtu. Na itakuhusu siku moja. Unabii wetu hauna mipaka kama ni katika ukweli. Kuna wazee wa sasa hawana watoto nyumbani na watoto hawapigii simu kwa sababu hakuna urafiki kati yao na watoto. Wanapeleka watoto asubuhi, wenyewe wanarudi jioni, ama watoto wanarudi jioni, wanakutana tu masaa, baadaye tena asubuhi ya kesho wametengana, mmoja shuleni, mmoja kazini, tena muda mdogo tena hivyo hivyo. Nani anafundisha watoto wao? Si wao wenyewe wazazi, ya watu wengine. Tabia zao si tabia ya wazazi, tabia za wale wengine. Na ukiwaambia wazazi, kaeni na watoto wenu, wasaidie, wafundishe, wawe na tabia zenu, wanaona ni kama ni masumbuko, kama unawasumbua. Familia ni nyinyi. Ukiwaambia hiyo wasema, Father, wewe hujui maisha, lakini kesho yako utavuna, utakachopanda leo utavuna. So if we can say something for prophecies, if we can correct each other because of the mistakes they are making, if we can stand firm and say this is wrong, if we can stand to the truth and say, you leave this, let that go, forget that, be this way, go this way, do this, it will benefit you one day. May not be today, may not even tomorrow, but one day shall come to you. Today we are invited to be prophets, sincere prophets, because we get that office through the sacrament of baptism. When we are baptized, we are made priests, kings, and prophets. By that virtue of the sacrament of baptism, we are already prophets. Don't think about the prophets of the churches where they say, Mimi ni nabii. Don't think about, I am a prophet in this church. I have my church. I am prophet so-and-so, prophet so-and-so. All of us, in one way or the other, you are a prophet by your baptism. You need to stand firm and stand for the truth. Tetea ukweli, tetea tabia njema, tetea maisha mazuri ya kupendeza, haki za jamii, haki kila mahali, kwa familia, kwa kanisani, wapi. Tetea haki za kweli, si zile za kisiasa, hapana, za kweli ambazo ndani yake kuna responsibilities, wajibu. Haki ambazo tunasema hapa ni zile ambazo ndani yake kuna wajibu, kuwajibika. Si haki hizi za kuchukua sijui nini na kwenda barabarani na kusema haki yetu, haki yetu. Ndani ya haki yako kuna wajibu. Wewe mwenyewe unawajibika wapi? Hapo ndipo tutaongelea. Rights which we are talking about is not the rights of just politics. No. Of truth, sincerity, justice, righteousness, and peace in the community. And that's what Prophet Amos was told to do.
We pray therefore that we may wake up to this task God has given us. We may be sincere to this role God has granted in our hands. Tuombe Mungu atusaidie tuweze kutimiza wito wetu kama nabii wa sasa, nabii kwa jamii, kwa familia, kwa kanisa, kwa popote pale. Tumsifuni Yesu Kristo.
Yeah.
Ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba mwenye enzi.
E Bwana, tunaomba sadaka tunayotoa kwa heshima ya jina lako itutakase na ituwezeshe kutenda siku kwa siku kadiri ya uzima wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi na malaika na malaika wako pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu na kwa heshima na utukufu wote daima na milele.
Ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema wako amani maishani mwetu, tuepushe kusudi kwa msaada wako wa huruma yako, tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na uwezo na utukufu hata milele.
E Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, "Nawaachieni amani, amani yangu nawapa," usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani ya Kristo. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, Aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo. Ee Bwana, sistahili kwako, lakini sema neno na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo tulinde, itufikishe kwenye uzima wa milele.
Ushiriki wa kazi. Baba, nakushukuru kwa misa nzuri sana, kwa kweli nimefurahi. Leo nimeona pata baraka ya kusikiliza neno la Mungu muda wote, nahubiri nahubiri, leo nimesikia. Hamjui raha kusikia neno la Mungu, sio kushikwa na usingizi. Ungesema baba, umesikia hiyo misa ya kwanza nimesikia, hata hii nilikuwa tu nasikia kutoka, umeelewa? So namshukuru Mungu kwa uwepo wake. Sijapata taarifa zisizofaa pana. Taarifa ninayopata ni taarifa ya kutia moyo. Hata jana mliweza kutembea jumuiya zangu zote, wanajumuiya walipiga simu, baba, hii imependeza, mkaona jinsi waumini wangu wanavyokaa, mkawatia moyo, mkasali pamoja nao. Jamani, mmefanya vizuri, makofi kwenu jamani. Sijawahi kuona. Mmeonyesha maadili hali ya juu, mmeonyesha utulivu, mmeonyesha upendo, mmeonyesha bidii katika kongamano yenu mpaka nimefarijika.
Nimeona tu kwamba ni kipindi cha neema kwetu kwamba mmechagua kukaa katika parokia yetu. Na katika misa hii wakati nilitaja nia za misa, tumewaombea matamshi mema ili Mwenyezi Mungu mtakapokuwa mmemaliza mnarudi kesho awafikishe salama, hatutapata habari yoyote mbaya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwake Baba Paroko, kwanza kabisa kwa kukubali ombi letu ili tuweze kufanyia kongamano hili hapa Nyamiongo. Asante sana Baba Paroko. Maneno mengine ya shukrani atawasilisha kiongozi wa kundi hili, mwenyekiti. Nipende kumwalika pamoja na timu yako ijongea hapa mbele kwa ajili ya neno la shukrani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu ni uongozi wa Claret Way, na hapa mbele viongozi hawa wametoka kila parokia ambayo inamilikiwa na Claret Way. Kwa majina anaitwa Rosa Mystica Raymond Lusato, ndiye mwenyekiti wa kongamano hili. Natokea parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Buzuruga. Nipende kuwakaribisha katika parokia yangu. Nimefurahi kweli toka nilipoingia hapa kwa siku ya Alhamisi. Watu wa Nyamiongo ni watu wakarimu, nimependa. Nimekuja mwembamba lakini nitarejea nyumbani nikiwa kibonge. Pia tunawashukuru maasista wa St. Anton kwa kuweza kutupa eneo la kufanyia mkutano wetu. Tumegundua kuwa watu wa Musoma, tulikuwa tunaambiwa kwamba watu wa Musoma ni watu ambao wanapenda kukesha. Sijaona, ni watu wakarimu. Na nipende kumshukuru Father Emeka ambaye alikuwa ni paroko wangu katika parokia ya Buzuruga. Ametukarimu vizuri, ametupokea vizuri. Pia nipende kumshukuru mkurugenzi wetu kwa East Africa, Father Obonyo, ameweza kuwa na sisi sambamba ili kufanikisha kongamano letu. Pia bila kuwasahau mafrateli, tumekuwa nao kuanzia mwanzo wa tukio letu mpaka siku ya leo ambapo tunaenda kuhitimisha tukio hili. Basi nipende kuwaomba watu wa Nyamiongo au wazazi pamoja na vijana ambao hawajajiunga katika utume wa vijana. Vijana ambao mko nyumbani mnawaona viwawa hamtaki kushiriki nao, mjiunge. Viwawa ni sehemu ya fursa, viwawa ni sehemu ya kumjua Mungu, viwawa ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo wazazi mlio na watoto nyumbani hawataki kujiunga na viwawa wengine, muweze kuwasukuma na waingie katika kundi. Pia vijana ndiyo chachu ya maendeleo. Tukiangalia hapa parokia ya Nyamiongo kuna ujenzi wa kanisa. Basi vijana tushiriki vizuri ili tuweze kuweka alama katika parokia hii. Hata kwa baadaye mkiondoka katika parokia hii mtakumbukwa kwa mengi. Pia nakumbuka tulipofanya misa siku ya Alhamisi, Father Emeka alihubiri akamalizia akasema tuchangie kanisa la Nyamiongo, huenda leo au kesho kuna mmoja kutoka Kenya, kuna mmoja kutoka wapi atafunga ndoa hapa. Kwa hiyo nashukuru mliochangia parokia hii. Jamani, wale watu wa Kenya na Uganda nitawaelezea baadaye tukiwa kule. Nipende kuwakaribisha wengine nao waweze kutoa utambulisho wao. Asanteni sana, nimefurahi kuwa hapa. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Devota Mgoti, ni mhasibu parokia, pia ni mhasibu Claret Taifa, na nimetokea parokia ya Nyamiongo. Asanteni sana Wananyamiongo kwa kuonyesha ukarimu kwa wageni wetu. Asanteni.
Kristu. Kwa majina naitwa Victoria Emmanuel, natokea parokia ya Bikira Maria Mtakatifu Kimara, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nashukuru sana kwa ukarimu wenu, asanteni. Karibuni Dar es Salaam. Mimi pia kwa Claret Way ni katibu msaidizi.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Chris Mrigo, natokea parokia Njombe. Nimefurahi kufika hapa. Tumefurahi kuwaona watu wa Musoma Anasema basi sisi hatuna neno sana kubwa la kusema. Tumekula, tumeshiba, tukaenda kuogelea mpaka baharini kule, tuogopa kuliwa na mamba kwa sababu kuna mamba, kwa hiyo tukaogopa. Ila tuwahimize vijana, vijana mjiunge na hili shirika, tunajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo miongoni mwa hapa tulioko hapa kuna mmoja atabaki hapa, aidha mimi au nani, tukawa timu ya hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni makamu mwenyekiti.
Napendwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Atanas Godian Greshe, natokea jimbo la Morogoro, KPF Magereza. Mkipenda mniite jeshi la mtu mmoja kama inavyotambulika hapa. Nimefurahi sana kuwa nanyi hapa toka mwanzo wa kongamano letu mpaka sasa tunaelekea kwa kutamatisha. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na baba paroko wa hapa kwa kukaribisha, ila pia ninalo neno moja kwa Wananyamiongo, niseme wote ni wazuri na ninawaomba na mbinguni wote muende mkiwa wazuri. Karibuni sana KPF Magereza Morogoro.
Asanteni sana, tutawaombea huko tuendako na tunawapenda.
Parish, tusimame. Njombe, Wepera, makofi kwao. Huwa kawaida wanatisha, wamekuja wakiwa 10, mpaka sasa wapo 14. Wamefuatia Wananyamiongo. Wale waliotokea Michungwani, St. Claret Parish Michungwani, Dar es Salaam, mtoto wa Dar, makofi kwao. Wale waliotokea Kimara, Maria Mtakatifu Kimara, nao ni wa Dar, makofi kwao. Wale waliotokea parokia ya Korogwe, Kimara, nao ni wa Dar. Hawa tunawashukuru kwa namna ya kipekee kwa sababu tulipoanza kongamano hili la Claret Way, sio mwaka huu, wakati ule tumefanyia Michungwani, tulikuwa pamoja nao na ikiwa parokia teule ambayo ilikuwa chini ya shirika letu, lakini baadaye parokia hiyo wamewapa mapadre wa jimbo, lakini bado wamewiwa kuendelea kushirikiana pamoja nasi na wametoka huko Dar es Salaam mpaka hapa. Asanteni sana. Jeshi la mtu mmoja kutoka Morogoro KPF, mmeshamuona, mpigie makofi. Wapo wale waliotokea Buzuruga, Buzuruga hawa majirani zetu, makofi kwao. Tunao wenzetu kutoka Uganda wamesafiri, wengine wakawa wanaelezea mara yao ya kwanza kuvuka mpaka. Kama mmenielewa msimame. Haya, ukiona mwenzako amesimama na unasimama. Wale waliotokea Kenya, Kenya ni parokia mbili, walioshiriki kutoka Kerwa Nairobi, hawa ni wa Nairobi, makofi kwao. Wale waliotokea Mombasani, Mombasa, parokia ya Shanzu, nao tunao pamoja nasi. Na mwishoni, sio mwisho, kuna washiriki vijana wenzetu kutoka ndani ya dekania hii ya Musoma wameshiriki pamoja nasi. Tusimame wale wa dekania. Aha, jeshi la mtu mmoja pia, wengine bado hawajapata sare, kwa hiyo hawasimami. Wananyamiongo wa hano hano, Wananyamiongo wale walio na sare, kama bado hujapata unaenda kukaa. Wale Wananyamiongo, makofi kwao. Nilikuwa sijaongeza Mtakatifu Yohane Mbatizaji, ndio maana wakawa na sita sita kusimama. Na hao ndio vijana wetu kutoka hapa Nyamiongo. Watakuwa Kimara.
God is good. Mungu ni mwema. Musengo Mulungi. Yes, that's a new language we use where I work. We call it Musengwa Mulungi. It is the same. Ni Sawa na Mungu ni mwema. Yes. Musengwa Mulungi, then unaitika ikisera chona chona. Chona chona ni milele, I mean all the time. Langu pia ni kutoa shukrani za dhati kwa Mungu na kwa baba wetu wa parokia Father Emeka kwa nafasi ya kipekee ya kutupatia nafasi ya kushiriki pamoja kama vijana wa Afrika Mashariki, wana wa Clareti katika parokia hii. Unajua pale ambapo huwa tunafanya kongamano linagharamika zaidi ya sehemu zingine zote. Vyovyote vile vidogo vidogo hapa na pale ukiunganisha na ikiwa kwa hali ya pesa inakuwa zaidi. So tuna kila sababu ya kuwashukuru wana parokia hii, kuanzia baba paroko na viongozi wengine wote wa parokia. Nina imani kwamba umetufanyia mengi sana, lakini hatuwezi kutaja mmoja baada ya mwingine yale mmetufanyia. Tuwaomba tu Mungu pale umetoa, Mungu awazidishie mpaka mpate kushangaa. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awalinda. Amin. Mungu Mwenyezi awaongoze. Mungu Mwenyezi awasaidie. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani. Tumshukuru Mungu. Nawatakia siku njema.